Zilikuwa ngapi zote I sleeping? 4 1 5 in fact yako mbali. So hiyo nataka ya kwamba tuwe na wakati mzuri, tutamalizia hizo vitu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nataka tuingie kitabu cha Second Kings chapter 4 verses 2 hapo. Second Kings, Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili mlango wa 4 chapter 2 chapter 4 verses starting from verses 2. Amen. Nani wamepata tafadhali kwa haraka?
Nasema, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie. Acha nianze. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani.
Second Kings chapter
Chapter 4 verse 2.
verses 2. Amen. Aha.
Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Aha.
Verse 3. Akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wala usitake vichache. Kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge.
Mhm.
5. Basi akamwacha akajifungulia mlango yeye na mwanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa,
Amen. Nataka hivi, soma verses 1. Anzia verses 1.
basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii,
Basi mwanamke mmoja, aha,
miongoni mwa wake wa wana wa manabii, alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa,
aha, mhm, aha,
nawe unajua ya kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana,
aha,
na aliyemwia amekuja ili ajitwalie wana aliyemwia
aliye, aha,
amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi ni mjakazi wako, sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Baba, nakushukuru kwa neno hili asubuhi ya leo. Naomba rehema zako Bwana, naenda kujifunza neno hili likatusaidie na likatuelekeze katika kazi yako. Tupe ufunuo zaidi wa neno hili, maana wewe ni mfalme. Asante maana unastahili. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Pastor Naomi, tusomee kwa Kiingereza inasemaje?
Pastor, please. Verses 1. 4, 1. Yeah.
The wife of a man from the company of the prophets cried out to Elisha, "Your servant, my husband, is dead, and you know that he revered the Lord. But now his creditor is coming to take my two boys as slaves."
Amen. God bless you. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hivi ya kwamba na Amen. Biblia inasema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha, na baada ya Eliya mtumishi wa Mungu kukufa, Biblia inatuambia kwamba baada ya Eliya kuondoka, mwanamke mmoja katika jamii ya wale manabii akaenda kwa Elisha na akaambia Elisha, kwa sababu bwana wako hayupo, mtumishi wako hayupo, angalia kwa nyumba yetu sasa tuko na vijana wawili, na hawa vijana kuna madeni, na kuna mtu wa hiyo madeni anakuja ili ya kwamba akawafanye mateka. Haleluya. Huyu ni nabii Elijah, Eliya. Kuna Elisha na Elijah. So Elijah alikuwa na prophet, yeye ndiye alitangulia akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya nabii Elijah kuenda, kukabaki na huyu mtumishi wa Mungu nabii ambaye anaitwa Elisha. Huyu ndiye alikuwa mtoto wa kiroho wa Elijah. Sasa huyu mama miongoni mwa watoto ama wale watu wa jamii ya manabii akamwendea Elisha, kwa sababu Elisha alikuwa pamoja na Eliya pamoja. So Eliya ameenda, hayupo, na amebaki Elisha. Sasa huyu mpendwa, huyu mama ambaye amebaki mjane akamwendea Eliya, akamwendea Elisha na akamwambia Elisha, sasa bwana wangu hayumo, mtumishi wako hayupo tena, lakini kuna changamoto ambazo tuko nazo, na changamoto hizi ni kwamba tumezaliwa tuko na watoto wawili, lakini hata kama ameenda ametuachia madeni nyuma, na hizi madeni zinasababisha mwenye madeni anakuja na anakuja kufanya watoto wangu kuwa watumwa. Amen. Na ndio sababu unaona mtumishi wa Mungu huyu ambaye ni Eliya. Eliya alikuwa major prophet. Eliya alifanya mambo makubwa sana. Biblia inatuambia kuhusu vile alivyoangamiza manabii wa Baal. Lakini kuna kitu moja ambacho Eliya hakufanya. Yeye hakutengeneza jamii yake. Amen. Alikuwa na jamii yake ndiyo, lakini hao wapendwa walifika mahali wakaanza kuwa na kilio. Baada ya Elijah kuenda, aliacha madeni nyuma. So hao wapendwa wakashindwa, huyu mama akashindwa atafanya aje? So aka-approach Elisha na akamwambia changamoto ambazo zipo baada ya Eliya kupaa na kwenda. Ndio sababu katika huduma ya Mungu Hata kama tunafanya kazi ya Bwana, hata kama tumesimama tunaona unabii, tunahubiri injili ya Bwana, lakini wapendwa, ni vizuri kando na huduma, ni vizuri mtumishi wa Bwana ukajua kwamba kuna jamii ambayo iko nyuma yako, na ni vizuri ukaweza kuisimamia. Amen. Ndio sababu huyu mpendwa ameenda spiritually, amejazwa kiroho, anajulikana, ameangusha manabii wa Baali, anasikika kwa mambo makubwa ambayo anafanya, lakini katika hali ya kijamii kuna changamoto ziko hapa. Wana wanalia, wameachiwa shida nyuma yao, wameachiwa madeni nyuma yao, na hata wale watoto wanataka kufanya watumwa kwa ajili ya nini? Ya madeni ya baba yao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio shida unakutanga wachungaji wanatembea leo kwa nyumba ya huyu, kwa nyumba ya Barnabas, amekunywa chai, amekula chapati, amemaliza. Akienda watoto wamekaa hapa, anasema tuombe. Anaanza kuomba. Si kila kitu ni maombi. Haleluya. Kuna wakati mwingine tukiwa hapa, niko na watoto hapa, naona Israel anakuja ananiambia baba, na ibada imeisha, lakini anakuja ananiambia sasa, so nipondeshe. Yaani baada ya ibada, so nipondeshe. Sasa nikaanza kuangalia na nikaona hakuna vile ambavyo mlaumu huyu mtoto kwa sababu ako na haki yake. Mimi kama mzazi wake nikampondesha, ako na right ya kunifikia. Hivyo ndio shida iko na watumishi wa Mungu, hatushughuliki na jamii zetu. Unakuta mtu vile aliamka asubuhi, hata kupangusa nyuma hakuna. Roho wa Mungu ameniambia niende kwa fulani, hata hajanawa uso, miguu vile zimekaa, nguo vile alifaa ni hivyo, anasema Roho wa Mungu amefanya nini? Ameniambia nikafanya hivi. Ndio sababu nakuta kwamba injili ya Bwana inalaumiwa. Amen. Injili ya Bwana inafanya nini? Inalaumiwa. Ndio sababu nakuta watumishi wengi wanaenda kwa injili ya Lazaro. Lazaro yeye alinyenyekea. Lazaro yeye, Biblia inatuambia kwamba siku ya mwisho tajiri atafanya ni hata urithi wa ufalme wa mbinguni. Ni vizuri kushukuru, hata kuvaa peke yako nakuta ni shida, kwa sababu tunapita. Hapana, hiyo ni upumbavu wa mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu ambaye tunamwabudu ni Mungu ambaye ni mkubwa. Ni lazima tukachukimike kama watumishi wa Bwana. Ni lazima ya kwamba tukaangalie jamii zetu. Mtumishi mmoja akaniambia juzi tukiwa na ushirika wa wachungaji kwa nyumba yangu kule Baruti. Kakuja nikamwambia, mchungaji umechelewa. Akasema, baba, singekosa, ndio nimekuja nimechelewa, lakini nimehakikisha mahali nimetoka nimeacha amani. Ili nikikuja hapa, acha nikianza kuomba hata dakika moja tu hivi, Mungu atasikia maombi yangu. Kwa sababu ya nini? Nimeacha amani nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. So si hapa hata wamama, si hapa za zote unaona Bwana akikuamkia kidogo unasema hii ni pepo na ikemea kwa jina la Yesu. Kila kitu rabababa, kila kuna nafasi ya kutumika katika nafasi yoyote kama watumishi wa Bwana. So Elia alifanya kazi. Elia alifanya kazi ya kiroho, akaangusha manabii wa Baali, akawamaliza, akaitisha moto. Elia alikuwa akipumua hivi, anapumua moto. Lakini mesi moja tu alisahau jamii yake.
Bwana Yesu asifiwe. Elisha akafuatana na Eliya. Biblia inatuambia Elisha na yeye. Kuna vitu zingine hata wapendwa, ukiangalia unaweza kuwa na mzazi wako akiona unakuta amemeza hapo. Unashindwa nitamsaidia aje? How will I approach him? Nitamapproach aje huyu mtumishi wa Bwana? Kwa sababu kwa hofu kama mzazi wangu akiona nitamapproach aje? Elisha yeye kuna kitu alikuwa anatafuta. Elisha anatembea na Eliya, wako pamoja, lakini nafika mahali ambapo Eliya anachukuliwa akipaa, lakini before apae, Elisha akaomba kitu moja kwamba Bwana, naomba ukanipe kitu moja. Kumwambia omba lolote ambalo nataka, nami nitafanya nini? Nitakupea. Haleluya. Akamwambia hata kama ni nusu ya roho yangu nitakupa. Lakini Elisha wakati alifika mahali pa kuomba, akaangalia na akaona, hapa nitaomba double portion, sitaki moja, hii lazima niombe ngapi? Wakati ambapo Elijah anataka kunyukuliwa kwenda, akamwambia naomba tu ukanipee sehemu maradufu, double portion. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako double portion. Elisha alitembea pamoja na Eliya na akaelewa kuna udhaifu mahali fulani, kuna kuongelewa mahali fulani, kuna mambo haitakamilika, na akasema hataambia baba yake wa kiroho, lakini kile kinasema kwamba ninaomba double portion peke yake. Wakati aliambia Eliya naomba double portion, Eliya akaangalia akasema, umeomba mambo ambayo ni mazito, kwa sababu kuna vitu ambavyo aliomba na Eliya hajawahi vifanya. Haleluya, hajawahi vifanya. Elisha wakati aliomba, wakati Elijah sasa anapaa akienda, akamwachilia nini? Akaacha mando na akaichukua, na hapo ndio Elijah akaanza kazi ya Bwana. Kuna vitu zingine tunaomba Mungu. Hapa ndio Elijah alikosea. Elisha akasema ya kwamba baada ya kuachiliwa hiyo mando hakujua ataitumiaje. Amen. Yaani we umepewa hii Naomi umepewa, lakini hujapewa instruction na jinsi ambavyo unafanya nini, unaitumia. Baada ya Elisha kuomba tu hivi, hapo ndio akafanya nini? Na akapewa. Kabla huyu mtumishi wa Bwana apae aende, akaachilia na Elisha akaichukua, lakini kuitumia. Ndio sababu katika huduma ya Bwana kuna vitu mingi wapendwa, tunaomba Bwana nibariki gari, lakini hata baiskeli hujui utaipelekaje. Bwana nahitaji hii kitu, unakuta Mungu anakuambia just hold on, usikuwe na haraka, kwa sababu kuna process hapa katikati yako. Anaona akiachilia tu hivi itakutesa. Kuna watu hata saizi wakipewa saizi vitu hapa, apewe saizi 10,000 tu hapa, utakuta Orlando hata Orlando ameenda saizi, amesema amepanda gari ameenda Western. Kuna watu wakipata hata 50,000 hawajawahi shika. Mwizi anajua tu kwa sababu saa zote anatembea akifanya. Mwizi anajua pesa ziko wapi, ziko mfano fulani, ziko katika mfuko fulani. Elisha kile aliomba na akaachiliwa, lakini akashindwa atauliza nani, maana mwenye alimpea ameenda. Akauliza nani jinsi ya kutumia.
Kuna vitu zingine ambazo wapendwa, lazima tufanye nini? Tu apply tu. Wakati unataka kubarikiwa na kitu, kuna nafasi ya kuingia katika maombi na kuangalia karama hiyo kitu itakuwa namna gani. Kwa sababu kuna watu ambao wamepewa huduma kubwa, lakini wanatumia hiyo huduma kulaani watoto wao wa kiroho. Nitakulaani. Wanaishi kwa laana tu. Akikuta anakuambia wewe Dennis unanichezea mimi, utaona. Anarusha laana kwa watoto wao. That's why katika Nakuru County hapa unakuta wazazi wengi wa kiroho hawana nafasi ya kupeana wana ambao wanakuja chini kuwapea nafasi na kuwanecha na kuwaraise kama watoto ambao wanajua watawaacha huko nyuma. Hakuna. Kwa sababu wengine hawakukuwa na wazazi. Ukimuuliza baba yako wa kiroho akiwa nani, anasema mimi tu niliamka asubuhi na Mungu akanionyesha na nikafungua kanisa na nikaanza kuhubiri injili ya Bwana. Hii kanisa ulianza aje? Maono ya hii kanisa, faith statement ya hii church inasema nini? Hata sijui, ni Mungu tu alisema. Bwana akashuka, malaika akashuka na akakuja kwa nguo nyeupe, amefunga mshipi wa papo na akaninenea hivi, akaniambia nifunge kitambaa ya papo, nifunge sijui mguu, sijui nifae namna gani, na akaniambia teremka chini hapo, simama hapo mpaka asubuhi, alafu utaona nitafanya nini na nini na nini. Ndio sababu kuna hatari unakuta makanisa zingine inafungwa kwa sababu ukiangalia msingi wake ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mwambie mwenzako kuna kitu nafundishana kweli. Haleluya. Elisha baada ya kuchukua mando, Bwana akamsaidia na akatumia hiyo mando, akaenda nayo na akaweka kwa maji. Maji ikaenda huko na akapita katikati. Mwambie mwenzako usitumie kile Mungu amekupea
Mungu amekupea
kusambaratisha kile wengine ako nacho.
sambaratisha kile wengine wako nacho.
Ndio sababu tukiwa katika mkutano wa ule mtumishi wa Mungu anaitwa Dag Heward akatufunza kwa conference. Wewe ukinivitini, ukiniambia huyu anaombaga, ako na majini, ako na uganga, ako na uchawi, ako na the same, wewe vile unavyoongea hivyo, unaongea na unataka pia usimamishe kanisa na unaongea kinyume cha mtumishi wa Bwana. Ni ngumu kusimamisha huduma ya Bwana, ni ngumu. Lakini nikiona saizi, nikiona kijana kama Steven, nikiona mtumishi wa Mungu Barnabas, nifurahie kile kitu ambacho Mungu ameanzisha ndani mwake, nipendezwe. Sitaki kujua kiwango cha hii huduma imefika hapa kwa njia gani. Lazima nika-approach na nikafurahie, nikaone ni kitu kizuri ambacho anafanya wapendwa. Badala ya kuchafua jina la mtumishi wa Bwana, huyu anaenda kwa waganga, huyu ako kwa masoni, huyu ako na nini. Kwa sababu hata makanisa zetu za kiroho, ukivaa vizuri, uvae suti vizuri, wanakuta huyo ametoka kwa kiroho ameingia kwa vitu zingine za uganga. Wakiona tu, kuna siku ingine tukiwa Elbako, mke wangu Pastor Esther alikuwa kwa church ya Wakorino, Wakorino wale wa zamani, Alikuwa anaomba akihubiri, lakini siku moja tukitoka atoka Londiani, akija nyumbani baada ya huduma, akikuja kwa nyumba akanyeshewa, mvua imemloa nguo zote. Kufika kwa nyumba akatoa kitambaa alikuwa amejifunga, kitambaa ya yellow. Na kuna ndugu mmoja Mkorino alikuwa hapo kwa nyumba. Mkorino akakasirika mpaka akataka kusema haiwezekani, kwamba nini mbaya? Ana kama maji iko kwa kitambaa, angefunga tu hiyo maji iende mpaka kitambaa ikauke, hiyo maji iteremke tu. Hiyo amefanya vibaya. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Wakati Mungu ameachilia kipawa ndani mwako, tafuta ni wapi utakaa ili ukaelee huduma ya Mungu ambayo Mungu ameweka ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Elisha Wapendwa, Biblia inatuambia kwamba Elisha akatoka hapo. Nakumbuka Elisha, mwelekeo na huduma ya Elisha ilikuwa tofauti. Elisha anafika mahali kabla aingie katika huduma pamoja na Eliya, akaomba Eliya. Elisha alikuwa na roho ya hofu. Huduma ya Elisha haikukuwa na changamoto zile nzito, kwa sababu alijifundisha kunyenyekea. Kuna siku ingine tukifundishana na mtumishi wa Mungu Apostle Kimani, akatufundisha akatuambia, akitoa ushuhuda, akituambia wakati mwingine yeye alikuwa na wamempea hata pesa za kulipa na kulipa renti ya nyumba yake, anaenda anajificha kwa vibanda, analala hapo, ili ya kwamba zile fedha ambazo amezipata akazitumie kesho kulipia renti ya kanisa. Kunyenyekea kunafanya tunafika mbali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana amenipa kinywa cha kubariki, hajanipa kinywa cha kutisha, hajanipa kinywa cha kulaani. Hapana, amenipa kinywa cha kunena mema kwa watoto wake, amenipa kinywa cha kukemea na kurekebisha. Hicho ndio kitu cha maana kwa mtumishi wa Bwana. Kuna vitu nikafunza hapa nikasema kuhusu, is it rebuke?
Rebuke, cover.
Huh? Rebuke. Rebuke.
Love.
Rebuke. Love and cover. Amen. You rebuke, then you love, then you cover. Hivyo ndivyo inafaa kwa mtumishi wa Bwana. You rebuke, you love, then you cover. Kwa sababu ni mtoto wako. Lakini saa hii ukiona mtu anaanguka kwa majaribu, ameanguka na pikipiki, ameanguka na shida fulani, unakuta mtu anasema si hiyo alinichezea. Sasa wacha afune kile kitu anafuna. Wacha hiyo uongo katika jina la Yesu Kristo. Hiyo si kazi ya Bwana. Hiyo ni mambo, hiyo ni uganga, hiyo si ya Bwana. Kwa sababu ya Bwana, you have to rebuke, you have to love and you have to cover. Hiyo ndio kazi ambayo tumeitwa kama watumishi wa Bwana katika kazi ya Bwana. Haijalishi watakaaje, lakini vizuri tukawapende, tukawakemee na tukawafunike kwa adui yeyote ambaye ananuka kinyume na maisha yao. Sema amen. Haleluya. Elisha kile kitu alifanya, kuna vitu zingine ambazo Elisha alifanya si za kawaida. Maana hapa anaomba nabii Elisha, anamwambia nipee tu nafasi mtumishi wa Bwana, nipee tu nafasi ili nikarudi nyumbani, kwa sababu aliona kuna vitu zinamsumbua. Amen. Aliona kuna mambo fulani inamsumbua, akasema hapa ninakusihi. Hakwenda tu bila permission. Akamwambia nakusihi ndugu yangu, mtumishi wa Bwana, baba yangu, naomba tu nipe nafasi nirudi mahali nilitoka huko, maana kuna vitu zilibaki huko, niende nikafanya. Wakati alirudi kwao nyumbani, kuna vitu akachinja ng'ombe, akapasua pasua zile nira alikuwa nazo, zile zinazofutwa na ng'ombe, zile yokes, akapasua pasua hizo vitu, akachoma, akawaita watu, akachinja ng'ombe zote, akachoma, akamaliza kitu. Sasa akasema na okay, niko sawa, wacha tukaende. Amen. Kuna vitu vingine katika kazi ya Bwana vinatusumbua na hata havihitaji watumishi wa Bwana watuambie. Vinahitaji wewe tu ukaombe permission na ukaseme wacha nikarudi wazazi wangu, wacha tu nikarudi nyumbani. Kuna mambo ambayo ilibaki nyumbani. Haya mambo nikidili na hayo tu, haya nimalize, ninarudi wazazi wangu. Amen. Hivyo ndio Elisha aliomba na akafanya nini? Akapata nafasi. Na pia Elijah akamwambia it is okay, weenda ukafanya. Akaenda na akafanya kila kitu akamaliza. Na wakati alirudi, huduma ya Elisha ilisimama. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu lazima tukarudi nyumbani tukaviangalia, ni vitu gani ambavyo inatusumbua mahali vinafanya nisifanye kazi ya Mungu kama wazazi wangu wa kiroho. Elisha aliangalia nabii Eliya vile anafanya huduma, akaona mpaka anafika mahali Anaitisha moto kutoka juu na inashuka. Akasema na nini? Labda alijaribu ili ya kwamba aone kama moto itashuka, akaona haishuki. Akaanza kujikombea yeye na baba yake wa kiroho. Akaomba, kuna kitu wrong somewhere. Akarudi akamwambia, sasa nachinja hizi ng'ombe hizi, naona hizi ndio zinasuia. Kwa sababu wakati anasimama hivi anasikia sauti za ng'ombe zinafanya nini? Mbaa nyuma. Akisimama wakati anaitisha moto karibu ishuke, anasikia ng'ombe sauti ya nini? Akasema enough is enough. Akarudi nyuma na akazikatakata zote. Baada ya kumaliza akasikia amani kwa moyo wake. Kuna vitu wapendwa ambavyo lazima hatutafanya tu kazi ya Bwana. Kuna vitu ambavyo lazima tukaamue na mioyo zetu sisi wenyewe pasipo kuambiwa na wazazi wetu wa kiroho ya kwamba hizi zikitoka kuna mahali nitafika, hizi zikitoka kuna mahali nitafika, hizi zikitoka kuna mahali nitafika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine inafaa ukaombe kumwambia Bwana, nipe maono yangu Bwana, nipe maono yangu, maono ya maisha yangu vile yalivyo. Wakati Mungu anakupea maono yako vile yalivyo, then unafika mahali unaona ya kwamba sasa kile kitu kiko, wacha nikajiangalie, let me re-examine myself, wacha nikarudi nyuma nikaanza kuangalia hali yoyote, kila shida yoyote mahali iko, wacha nikajiangalie inatoka wapi jambo. Hapo ndio Elisha akaamua kukata hizo ng'ombe. Amen. Kuna vitu hauangalii gharama. Bwana Yesu asifiwe. Unasema enough is enough. Elisha baada ya kutoka mahali pale, Elisha aliendelea na huduma ya Bwana, na Elisha akafanya mambo makubwa. Bwana akaondokea Elisha, akadhihirisha kwa njia mbalimbali, kwa sababu Elisha alijifundisha kunyenyekea. Kuna vitu katika huduma ya Bwana wapendwa, lazima tukanyenyekee, haijalishi kwa kiwango gani. Hata Elisha yeye mwenyewe akifanya kazi na Eliya, Eliya alikuwa nabii mkali, alikuwa mtu mkali, lakini Elisha alijifundisha kunyenyekea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu katika huduma ya Bwana, hizi roho za madeni. Wewe ni mtumishi wa Bwana, tunakuta kuna spirit ya nini? Ya madeni inatufuata. Hii si ya kawaida. Lazima tumwambie Bwana, hii inanirudisha mahali na sitakubaliana nayo katika jina la Yesu. Hii roho sio yangu, hii roho ya madeni, na mimi ni mtumishi wa Bwana. Why? Mbona ikanisongei kwa maisha yangu? Mbona ikatembee pamoja na mimi? Siwezi kukubali. Ikiwa baba yangu hawakufaulu, mimi sitafuata damu ya wazazi wangu, sitafuata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sitafuata damu ya wazazi wangu. Unasema enough is enough. Ninaachana na hiyo damu katika jina la Yesu Kristo. Sitafuata na kidisconnect na hiyo damu
Katika jina la Yesu.
Sikubali inifuate hiyo damu, maana ikinifuata nitaangamia. Hiyo damu ikinifuata, baba yangu akakufa na kansa, mama yangu akakufa na kansa, wamekufa na magonjwa ya uchawi. Nikifuata hii na mimi nitakufa. Ninaamua kujidisconnect na hiyo roho. Ikiwa baba yangu hakufaulu, mimi sitaweza. Lazima nitafaulu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nitaenda maisha tofauti. Hivyo ndio mimi nilifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Damu ya baba yako nikajidisconnect. Hiyo damu ilinisumbua. Nikakumbuka baba yangu mzazi mwenye amenizaa. Mama ni mmoja, lakini baba alizaa nje mtoto msichana. Sasa na mimi nami nikakaa, kumbe damu inanifuata. Siku moja hata mimi nikazaa mtoto msichana wapi? Nje. Damu. Napata kazi leo, hiyo kazi ukifutukana tu na personeli kidogo mwambia, wacha na ikae. Mimi natoka na acha, msema naacha kazi kubwa, naacha hivi.
Niliacha kazi kubwa hapa Moi University, hapa Showground nimefanya hapo. Kwa namba ndio tulikuwa na wao. Lakini naamua tu nikaacha ofisi. Hata kompyuta zikachukuliwa nika off, chana nazo, nimechoka. Wakanisihi nirudi kwa kazi, nikasema hapana. Wache ikae mpaka students wanaamua kufanya maandamano kwa ajili yangu, lakini nikasema sirudi na sirudi. Lakini baada ya kukaa chini, nikakaa, nikaangalia yale maisha ya baba yangu. Baba yangu alikuwa mkubwa wa NYS hapa Gilgil, na aliacha kazi asubuhi na akatoka akapanda gari na akakuja nyumbani. Ukimuuliza nini, anasema hapana, nimechoka na nimeacha hiyo kazi, sitaki. Na akatoka nyumbani akaenda Mount Elgon huko juu, akajificha huko miezi 3, hatujui kile anafanya. Akitoka huko aliingia busa, yeye ndiye anapika busa, akaanza kupika kuchemsha. Personeli mkubwa anaandika watu wakubwa, watu wakubwa ameandika watu, lakini anamalizia anaacha kazi na anarudi nyumbani baada ya miezi 3, maana hapo hatatafutwa tena. Ameachilia hivyo kurudi nyumbani, amekaa muda nakuta ameenda kwa pombe. Akienda kwa pombe na wiki moja ya pili ya tatu, yeye ndiye champion, yeye ndiye mchemshaji wa pombe, anajua kulamba pombe ya kuuza ya kienyeji vile ilivyo tamu, yeye anajua kama imeharibika, yeye ndiye anapima. Wanasema from grace to grace. Ndio sababu katika maisha ambayo tunaishi, mimi nikasema sitakaa hivyo. Nikatambua siri, nikakaa chini, nikajifanyia hesabu, nikasema sitakubali hilo. Kumbe hii roho ndio inanifanya hivi. Naenda hapa naacha kazi kubwa, naenda hapa naacha kazi, napata na sipati kazi kadogo, napata kazi kubwa kubwa. Amen. Naacha kubwa, hata sina shughuli nayo, acha ikae. Naachana nayo, ninaenda. Nikikuja kwangu, mke wangu Pastor Esther ndiye huyo. Yeye hanikemei, hafanyi kitu, anaambia karibu mume wangu. Mimi najua umeteseka, lakini karibu tu, wacha tukakae. Nakapenda, unaona hapo nyuma. Kile kitakukula, kitanikula. Sasa naniambia asante. Na ninakaa. Natoka hapo naenda, nilikuwa naenda mpaka Moi, Nairobi University, naenda huko. Nikitoka huko asubuhi, natoka hapa saa 10 ya usiku. Naenda Nairobi University, naingia huko ndani. Naenda kuchukua vitabu ambazo students watahudumia. Ninakaa kwa hiyo university, Nairobi University, nakaa kutoka saa 2 sitoki nje. Nasoma vitabu zote, kila kozi ambayo inafanyika zote. Naanza kuzipanga. Nikitoka hapo hata akili haielewi. Nikitoka huko nakuja shule, nikifika hapo na rudi nyumbani ndo ananipea kama wiki 2 nakaa tu, maana ninasahau, naweza kusahau simu hapo na niende mpaka nyumbani. Nikae nyumbani waambie na simu yangu iko wapi? Anasema suli usiku kuja nayo. Nikipiga simu ndio atanikosema ulisahau shule simu. Lakini baadaye maisha haya nikaona ni bure, hata hiyo kazi ni bure. Wapendwa, kuna mambo lazima utoke ndani kama mtumishi wa Bwana. Hata kama umesimama unahubiri injili ya Bwana, lazima kuna vitu lazima tukatoke ndani. Amen. Pastor Naomi akatufundisha last week akasema kwamba kuna vitu ambavyo lazima tutoke ndani. Akasema wapendwa wengi, ikifika mahali pa kuimba, nitaimbia Bwana. Tunajua kuimba. Ikifika fasting tunazama wiki mzima. Lakini sasa ifike mahali pa matoleo, hapo ndio nanazanga watu wanafanya. Ndiye akatufundisha kwamba Waisraeli walishindwa. Ule mfalme wa Moabu alitoa mtoto wake wa pekee akamtoa kama sacrifice. Na ajabu, wakati alitoa mtoto wake sacrifice, na Waisraeli wakashindwa vita. Kumaanisha dhabihu zetu ambazo tunatoa mbele za Bwana zinafanya kazi katika sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. So tusisahau, tunaweza kuwa tunajua kuomba sana, Tunajua kuhubiri, tunajua kukesha, tunajua kusifu, lakini kumtolea Bwana hatuna. Na hapo ndio tumeshikwa. Kwa sababu tuliambia mpendwa mwingine, "Pastor, nimekuja uniombee kazi yangu, pesa zangu, uniombee mtumishi wa Bwana, nataka pesa." Akanifungulia hiyo pesa, nikipata ni pesa mingi sana itanisaidia. Haleluya. Pesa si maombi. Pesa ni pupa. Amen. Sasa utavuna nini kama hujapanda? Ukipanda maombi unavuna maombi. Kile unapanda, kiwango ambacho unapanda, hivyo ndivyo unavuna katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya madeni isitufuate. Huyu mtumishi wa Bwana Eliya alikuwa wa ajabu. Mbingu ilimheshimu. Alijua kuomba, alijua kuitisha moto mpaka inashuka. Lakini baada ya kwenda, kilio kilibaki nyuma ya jamii yake. Kuna vitu zingine wapendwa, lazima tuangalie, hata kama tuko kiwango gani, lakini tuambie Bwana. Daudi akaomba akasema, Bwana, usininyime nikachekelewa, wala usinipe vingi nikakusahau. Kumaanisha kuna sehemu ambayo inafaa kama mtumishi wa Bwana ukakuwe katikati sehemu fulani katika hali yoyote ya kubarikiwa. Ukitoka katika huduma ya Bwana, nyuma yako kuna sifa, nyuma yako kuna watoto ambao wanafanya nini? Wamekungoja. Siku ingine nikaambia mke wangu, nikiwa katika madhabahu ya Bwana hapa, mimi ni mchungaji, lakini nikitoka katika ya madhabahu niende na nifike kwa mlango, nikifungua mlango niingie hivi, mimi nakuwa mzazi ya watoto mahali pale, na ni lazima nikaweze kusimama nikasaidia wale watoto katika jina la Yesu Kristo. Leo watumishi wa Bwana tukamwambia Bwana katuondolee hii madeni, tusijifiche. Kuna vitu zingine watu wanafunika, nasema hii ni maroho imenifunga. Hadi sasa kazi unakuta hata mtu hataki kufanya kazi, anasema najua hii ni maroho. Unajua pastor fulani naona ni kama alinifanyia fulani. Hapana, usijifiche. Uko na nafasi ya kusimama na kuanza ile kazi ambayo utafanya. Biblia inasema kwamba Mungu anabariki mwanzo mdogo, anainua mwanzo mdogo. Kuna watu walianzia chini na saa hizi wako juu. Usidharau mwanzo wako mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mwingine nilikuwa na watumishi wa Bwana, ananiambia mtumishi wa Bwana, nimechoka, nimechoka na kazi ya Mungu, nimechoka, yaani nimechoka kwa sababu najua kuomba, najua kufunga, lakini ikifika sehemu ya kutoa sadaka kwa madhabahu ya Bwana sina, sina, sina. Na nikamuuliza, na hiyo nyumba unakulaje? Akasema huwa ninang'ang'ana tu, najaribu kile napata, kama ni 200 nimepata, kama nini nimepata every day. Akasema leo nimepata 200 nilishie watoto. Nikamwambia kwa hizo 200 toa 20 weka kando. Kesho 100 toa 10 weka kando. Siku hiyo nyingine umepata 200 toa 20 weka kando. Ikifika on Sunday utakuta uko na 100, leta kwa madhabahu ya Bwana. Usidharau mwanzo wako mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Nami kama mtumishi wa Bwana na washauri watoto wa kiroho, watoto wetu ambao Mungu ametupea mahali hapa na watumishi wa Bwana, ya kwamba ni vizuri ya kwamba tusije tukachekelewa. Injili ya Bwana isidharauliwe wapendwa. Amen. Usione mwenzako akavaa vizuri ukaona ameingia kwa masoni. Hapana. Tutoe hiyo akili katika jina la Yesu Kristo. Kuna nafasi ya kuinuliwa. Watoto wa mfalme wanakaa kama watoto wa mfalme. Vitu ambavyo viko iko nje wapendwa, lazima tukavifikie na tukamwambie Bwana, hizi ni zetu. Ukitoka hapa naambia sitalala tena, naanzia chini. Kile kazi ambayo nitafanya ninaanzia chini. Nikamwambia mama, sitachoka kuambia watu, kuombea watu. Sitaki kuombea watu saa zote. Baba, Mungu anifungulie nipate pesa nilipe renti ya wapi? Ya nyumba.
Uko na nafasi. Mungu aachilie, amekupa uhai. Nilikuwa naona mtu mmoja, huyu mpendwa hana mikono, lakini ametengeneza zile ambazo ni artificial, wamemtengenezea. Amevaa mchina, amevaa na anafanya kazi. Inua tu mikono zako, fanya. Angalia mikono zako tu hivi. Ile siko tu. Kila mmoja angalia tu mikono zako. Na ukiangalia hizo mikono ujiangalie na niko sawa kweli. Si wafanye tu hivi mikono zako, eh? Musa, kuna mtu anatamani hizo mikono na hana. Wewe fanya tu hivi na ujiulize niko sawa kweli. Na kama kuna kitu unafanya mwambie Bwana asante Bwana, asante Yesu. Asante Bwana, asante Yesu. Asante Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu katika jina la Yesu. Acha Bwana akatubariki siku ya leo. Mimi najua nikitoka hapa, wale wananijua nikitoka hapa. Pastor Barnabas, mimi nikitoka hapa kesho kutwa ukinienda utanikuta niko hata siko, umeona hapo nje makondo. Nikitoka hapa kama sina kazi mahali nimeenda nimesimamia kondoo zangu hizo. Niko na ng'ombe hiyo, niko na ng'ombe zingine ziko huko chini, hata wanakama maziwa kwa kina Olanda huko. Naziangalia. Kwa hivyo kama watumishi wa Bwana, fanya kitu kwa mikono zako. Fanya kitu kwa mikono zako. Wakati unaitisha mbele za Bwana na ukuwe mwaminifu kwa Bwana, na Mungu atakufungulia. Elisha aliomba double portion na Mungu akamfanyia. Kuna vitu ambavyo lazima tukaweze kumwambia Bwana, lazima ikafanyike. Kama ni mama, usingojee mume wangu atoke aende atafute, kesho atakwambia hii ni gunia gani nilipewa. Ataanza kuletea matusi. Lakini jifundishe kama mama. Kama ni kukata mboga sio dhambi. Dhambi tu ni kwenda kupanga laini mahali pale usiku na ile nguo fupi fupi, hizo nguo. Amen. Hiyo ndio dhambi. Lakini kuanza kukata mboga na kupanga machungwa na kuanza chini na kumwambia Bwana, hii ni huduma. Nakumbuka hata kwa Biblia watumishi wa Bwana wakina Paulo. Paulo akapata Priscilla wapi? Wakati ako kwa soko akitengeneza hema. Akafua kina Priscilla kwa wapi? Sokoni, akawafua. Tuko na nafasi kama watumishi wa Bwana ya kwamba tukamwambia Bwana akanyunyusie baraka hizi, akanyunyusie maji kwa baraka za mikono zetu. Hatutaishi kulia. Sasa kuna makanisa ambayo unakuta wanatumia wazungu wakikuja hapa, utakuta hii kanisa imejaa, na hawakuji kwa ajili ya nini? Lakini tukajifundisha kwamba Bwana, hizi mikono umenipa hizi. Hii mikono umenipa Bwana. Naombea hii mikono yangu leo Baba yangu. Najikatanisha na chochote kama kilipaki cha zamani, najitenganisha nacho. Hii mikono Baba nikaifanyishe kazi. Na ile sehemu ambayo nitaifanyisha kazi, nikalete sehemu hiyo katika madhabahu ya Bwana. Ingine ikanisaidie ya kwamba Bwana kuendeleza kazi yako. Mungu atafanya katika jina la Yesu. Inua tu sauti yako mwambie Bwana ni asante. Neno hili likanisaidia.